Okay, naitwa Gloria Matemu, ni mkaguzi mwandamizi wa dawa na vifaa tiba kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Kanda ya Mashariki. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2022 tumefanya ukaguzi katika ghala bubu lililoko maeneo ya Kitumbini kata ya Mchafukoge na kubaini uwepo wa ghala ambalo linatunza dawa kinyume na sheria na taratibu. Ghala hili halijasajiliwa na halina kibali kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Hata hivyo, imebainika kwamba zipo dawa mbalimbali zikiwemo ambazo zimesajiliwa lakini hata ambazo bado hazijasajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Lakini pia hatujaweza kubaini nyaraka zozote za manunuzi ya dawa hizi hapa nchini au hata nyaraka za uingizaji wa dawa na vifaa tiba vilivyopo hapa kutoka nje ya nchi. Hivyo basi, kufuatia ukaguzi huu, dawa na vifaa tiba ambavyo vimekutwa hapa kinyume na taratibu na sheria vimeorodheshwa katika fomu maalum na zimechukuliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Baada ya kuchukuliwa dawa hizi, basi hatua nyingine za kisheria zitafuata. Sisi huwa tunafanya kazi kwa karibu sana na wananchi, lakini pia wako raia wema ambao huwa wanatupatia taarifa. Basi tunapopata taarifa hizi tunazifanyia kazi kwa haraka, na hata tulipopata taarifa hizi basi tulifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya sheria kama jeshi la polisi, lakini pia na viongozi wa serikali ya mitaa wakata husika, na ndipo kufika katika eneo hili na kufanya ukaguzi huu.
Labda uchunguzi wenu umebaini hizi dawa tayari zimeshaingia sokoni.
Ndiyo, dawa hizi baadhi pia ziko katika soko. Hata vifaa tiba baadhi pia viko katika soko.
Labda ni dawa za aina gani, aina gani tofauti tofauti labda.
Dawa ziko aina mbalimbali, lakini ni kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa kweli hata mmiliki mpaka sasa hajabainika, ila wapo ndugu zake ambao wamedai kwamba hawajui thamani ya dawa au vifaa tiba vilivyopo katika ghala hili bubu. Kwa hiyo basi tutasubiri atakapojitokeza ndipo tutakapojua thamani yake, lakini kwa sasa hivi kwa kweli hatukuweza kubaini thamani halisi ya dawa na vifaa tiba ambavyo vimekutwa mahali hapa.
Rai yako sasa kwa watu.
Ni hatua gani ambazo sasa mnaenda kuchukua?
Hatua kama nilivyosema, dawa hizi zitaorodheshwa, lakini hatua nyingine za kisheria zitafuata, ikiwa ni pamoja hata kumfikisha katika vyombo vya sheria kwa kukiuka taratibu na sheria za uuzaji, usambazaji na utunzaji wa dawa na vifaa tiba nchini. Kwa kweli tunatoa rai kwa wananchi wote wa Tanzania na kwa jamii kwa ujumla kufuata taratibu za uingizaji, uuzaji, usambazaji na utunzaji wa dawa na vifaa tiba. Lakini pia basi wale wafanyabiashara wote wanaofanya biashara za dawa na vifaa tiba wahakikishe kwamba wana vibali kutoka kwenye mamlaka husika. Lakini pia tuendelee kutoa rai na tuendelee kuwashukuru wananchi kwa ushirikiano wao, na pia pale watakapobaini basi kuna ukiukwaji wa sheria wasisite kuitaarifu mamlaka ya dawa na vifaa tiba ili kuweza kuchukua hatua mara moja.